Hii video ni kwa ajili ya changamoto za wasanii, changamoto ambao wasanii nao huwa wanazipitia, kwa sababu nao huwa wanatoka mbali sana. Sasa hii video ni kwa ajili ya changamoto zao. Kwa hiyo wewe mwenyewe unafanya subscribe, usisahau kusubscribe, pia kulike na kushare na kucomment. Alafu sasa twende kazini, tuanjane na Rayvanny.
Ndo yule ambaye sikuamini kana yoyote, nikateseka kwa mitaa.
Alafu sasa twende kuwimbo ambao ameimbia mpenzi wake na anamwambia amupeleke kwao nyumbani. Alimwambia hivi:
Kifika nyumbani vumilia, maana hali siyo shwari. Asubuhi mchana pakavu, jioni ndo kula futari.
Rayvanny ukakuja kwa kumaliza hivi:
Swala la nyumba na gari mimi bado, mi bado, ndo kwanza nimepanga.
Tumsikilize Ben Pol, naye alikuja kaimba hivi:
Fika hapa nimepitia mengi njiani, likotoka ni mbali. Me I never go back, nenda mbele kwa mbele. I live my life till the end.
Twende kwa wimbo wa Harmonize wa Matatizo, alikuja akasema hivi:
Nishasali sana ila mambo bado tafarani. Mama kanifunza kikabila, ikunde sana haimi yangu tena nijitume sana na vya watu nisivitamani.
Akamaliza kwa kusema hivi:
Matatizo yatakwisha lini? Yapo likizo, nifurahi na mimi.
Diamond naye akakuja kaimba hivi:
Zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna, wanakosa raha pale mkikosa cha kutafuna.
Akanogewa kwa Yatapita, akasema hivi:
Aloyumba leo ni Mungu na ndo atayumba kesho. Amini fungu letu lacha aliko mbali.
Akamtia moyo mpenzi wake kwa kusema hivi:
Yatapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walotudharau.
Mbosso naye akaingia kwa kusema hivi:
Najipa matumaini, nitafute nisichoke, moyoni nikiamini kuwa Mungu ni wetu sote.
Akanogewa na kusema hivi:
Umia upate kovu baba, maumivu yatakwisha,
Akamaliza kwa kusema hivi:
shida zitakwisha lini?
Darassa kaingia na kusema hivi:
Mepitia vitu nyome kitaa, maisha mtegoni, jua liko usoni na kuna kitu mfukoni.
Je, neno la Mungu linasema nini?
Tutatafuta kwa mateso.
Kama vile kawaida, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Asala bisla.